Je, kupanuka kwa ushawishi wa China na Urusi Afrika kutaua demokrasia? Labda mtu anaweza kujiuliza, kwa nini nauliza hivyo? Msingi wa swali langu umetokana na maelezo ya wachambuzi mbalimbali wa kimagharibi ambao wengi wao huwa wakionyesha shaka yao juu ya kupanuka kwa ushawishi wa China na Urusi Afrika na hatima ya demokrasia ya kimagharibi, wakiamini kwamba kupanuka huko kunaashiria kuja kwa kifo cha demokrasia. Hapa niweke wazi kuwa mimi ni Mwafrika na pia si muumini sana wa mifumo ya kimagharibi, iwe demokrasia, vyama vingi na kuendelea, bali naguswa zaidi na maendeleo kuliko kujali mifumo ya kiutawala. Mfano, sisumbuliwe na nchi zinazoendeshwa kifalme, ili mradi tu zenyewe zina maendeleo makubwa, na kama vile nisivyosumbuliwa na nchi zinazojinadi kuwa ni za kidemokrasia, ili mradi tu zina maendeleo. Shida pekee ninayoiona Afrika ni kule kuaminishwa na nchi za magharibi kuwa kukosekana kwa maendeleo kunatokana na kukosekana kwa demokrasia na uongozi bora. Kinyume chake, nchi za magharibi zinaitumia demokrasia Afrika kama njia ya kujitengenezea nyufa za kuwarahisishia kutugawa, kutuwekea viongozi watakaofaa kuwalindia maslahi yao na kuendelea. Kabla ya kuendelea, hebu kwanza tujiulize, demokrasia ni nini? Yawezekana wengi wetu hatujui maana yake kiasi cha kuja kuburuzwa. Kwa kifupi, demokrasia ni kuwa na maamuzi au serikali inayochaguliwa na wengi, au kuwepo kwa viongozi wa nchi ambao wamepatikana kwa kuchaguliwa na watu wengi. Demokrasia ni njia inayotegemea matakwa ya ridhaa ya wengi. Mbali na demokrasia, kuna mfumo wa vyama vingi ambao nao ni mfumo unaotoa nafasi na kuwepo kwa maslahi na maoni mbalimbali katika kufurahia uwakilishi wa kisiasa ndani ya nchi husika. Hapa tunajifunza kwamba msingi wa demokrasia ni maamuzi ya watu. Maamuzi ya wengi ndiyo matakwa ya demokrasia. Hivyo watu wengi wakiamua kwa matakwa yao wenyewe kukitawalisha chama kimoja kwa awamu kadhaa za uchaguzi, hiyo bado ni demokrasia. Vile vile wakiamua kubadili badili vyama katika kila awamu ya uchaguzi, hiyo nayo ni demokrasia. Wakati misingi ya demokrasia kwa mtazamo wa nchi za magharibi ni maamuzi ya watu wengi, kitu cha kushangaza ni pale tu watu hao hao ndani ya Afrika wanapoamua kufanya maamuzi yao kuonekana si demokrasia. Je, labda nchi za magharibi haziamini kwenye maamuzi ya kidemokrasia ya watu wengi kumchagua kiongozi ama chama kimoja kwa awamu kadhaa? Je, pengine utaratibu wa nchi hizo za magharibi wa kubadili badili vyama katika awamu za utawala ndiyo demokrasia? Kwa mfano, Marekani, mbali ya vyama vya Democratics na Republican kuwa na utamaduni wa kubadilishana kwenye kuiongoza nchi hiyo, hata hivyo nchi hiyo ina vyama vya siasa vipatavyo 420, huku vikiwemo vyama maarufu nje ya vile viwili tawala kama Libertarian Party, Green Party of the United States na Constitution Party. Hapa pia tunaweza kujiuliza kama watu wengi ndani ya nchi za Afrika wakiamua kumtawalisha kiongozi ama chama kimoja, inaonekana si demokrasia. Je, kuwepo kwa utawala wa vyama viwili tu kwenye miongo yote ya uchaguzi ndani ya vyama 420, je, hiyo nayo ni demokrasia? Je, haiwi kwamba katika mtindo huo kuna mchezo mchafu unaofanywa ili kuwalaghai wa Marekani, kwa kuzingatia kwamba Wamarekani huwa hawachagui rais bali kuchagua viongozi wa kwenda kukaa na kuwachagulia? Binafsi niseme wazi kwamba nchi za magharibi zimekuwa zikiutumia mwanya wa kutukoloni na kujitengenezea eneo la kiushawishi ili kutuendesha kwa remote. Daima hupenda kutupangia vile wanavyotaka wao na kwa maslahi yao. Hivi sasa nchi hizo zimeanza kutetemeka baada ya kuona China kupitia Silk Road Trade Route na win-win situation imekubalika Afrika, huku Urusi nayo ikisimama pamoja na viongozi wa nchi za Afrika katika kupambana na makundi ya kigaidi na kuonesha mafanikio ya kuridhisha. Mbali ya China kuja na win-win, Urusi nayo imekuja na cooperation to cooperation, kitu ambacho ni tishio kwao. Kwa hali hii inayoleta wasiwasi kwa nchi za magharibi kupoteza ushawishi wao barani Afrika, ndiyo sababu kuu ya wao kukimbilia kwenye madai ya kuja kufa kwa demokrasia.
Kwa mazingira yaliyopo sasa kati ya Afrika, China na Urusi, ni wazi kwamba madai hayo hayawezi kupokelewa na Waafrika. Mwisho. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.